Praise the living God. God is good and all the time.
All the time. God is good.
Okay, kwa majina naitwa James Ochieng, kwa wale wanijui, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Basi mimi kwa ushuhuda zangu, maisha yangu actually ni ushuhuda mtupu. Lakini nita fast forward hadi last year, I think ilikuwa ni August, September hapo tulivyoelekezwa katika kanisa hii.
Kisha nitakuja kuchukua hii in case zimeisha.
Bwana asifiwe. Nakumbuka mimi na bibi yangu Herin tulinenewa kuhusu kanisa, hatukuwa tunajua iko mahali gani, but through God's grace tulielekezwa hadi mahali ilikuwa kule Bamburi. Bwana asifiwe. So nakumbuka the first day tulipofika kanisani pale, ikiwa mimi bado kama binadamu, ikiwa ile sauti ni kama ambayo ina doubt, siko sure kabisa ni Mungu aliongea, naona kama binadamu. Bwana asifiwe. So nakumbuka tulikuja tukaketi mahali fulani kwa kona kule, sikiwa kulikuwa kuna vile kanisa ilikuwa. Nakumbuka Pastor Isaac alikuwa anahubiri kwa madhabahu, and then kwa nimeketi, stima pia haikuwa. Bwana asifiwe. Somehow ilikuwa chini kidogo. Bwana asifiwe. And then mahali pale tukaendelea, hiyo first service ikaisha, and then ikawa bado nauliza Mungu, ni wewe ulileta hapa ama ni sauti yangu tu? Bwana asifiwe. So second service ilivyoanza, kwa bahati nzuri stima ilirudi. After stima ilirudi, then kila kitu karudi back to normal. Bwana asifiwe. And then Pastor Isaac akaanza to lead in the second service. And then pale nakumbuka nikauliza Mungu kuwa nataka kujua kama ni wewe unileta, ulini elekeza katika kanisa hii. Then nikamwambia kuwa kama ni wewe ulinielekeza katika kanisa hii, the same way unaongea na Gideon, mimi napata swali mbili. Nataka mtu aniongeleshe kwa madhabahu ama nisikie anybody anaongea katika kanisa hii kuhusu two things. First of all, nilikuwa so specific. First of all, nikamwambia kuwa kama ni wewe, then nataka kusikia mtu akiongea kuhusu Abraham alivyotoka Ur of Chaldeans akienda Canaan, ama Moses alivyotoka Egypt akienda Canaan. Those two things. Bwana asifiwe. Because it was so important, then kwa kujua kama ni aliongea. Bwana asifiwe. Then nakumbuka immediately then apostle akaingia. So apostle alivyoingia, kuna vile aliingia ange ka change. So sikuwa najua nini happen, maana nilikuwa nifunga macho. And then alivyoingia, trust me, the first thing aliongea ni kuhusu Abraham kutoka Ur of Chaldeans kwenda Canaan. Bwana asifiwe. Nilifunga macho, yani nilishtuka sana. Nikasema, ai, kwani vipi, kanisa gani Mungu anakujibu immediately? Okay. Fast forward nika almost 2 months peke yake. 2 months, nakumbuka kama ninafanya kazi saa hizi, nimefanya pale almost 4 years, ikielekea this is the fifth year I believe. Pale kuna places zingine ukienda kufanya unapata watu wameketi pale almost 10 years, wengine 25 years. Yani pale ni home kwao, unaona. So nilivyoenda pale, kitu kama promotion wagani kitu huwezi, hakuna kabisa. Hata ukipromotiwa wanakufight na zile mambo za uchawi, unajua tu mambo ya Mombasa. Bwana asifiwe. So haikuwa katika akili yangu kabisa. But then nilivyoketi kanisani hii, ilikuwa only 2 months. And then miraculously nikaitwa ofisini kwa HR. The first thing kuambiwa kwa nimepromotiwa kutoka ile position kuwa the next one. Bwana asifiwe. Okay, hiyo ilikuwa ni only ishara ya kuonyesha kuwa mali uko mali pasawa. From that day kuna tunaelekezwa, tunakuwa guided with God, amekuwa akituongelesha. Kitambo sikuwa najua sauti yake, but sasa hivi nashukuru sana, akiniongelesha najua, ana confirm kwa mke wangu, ni yeye anatuguide. Kuna vitu anafanya ndani yetu, I believe kuwa anatupeleka mbali because tume experience in ako nyumbani kwetu, tufika hapa kuna sisi tuko katika hiyo uwepo, unaona. So I believe bado tunaenda mbali and I believe kuwa niko mahali pasawa because amenionyesha kwa ishara kuwa it's me. Aliprovia kuwa ni alitoa Abraham kutoka Ur of Chaldeans to Canaan. Akaniprovia after 2 months kuwa promotion is possible even where you think that's not possible. No. So I believe niko mahali pasawa. I believe that with time nafikishwa mbali. Basi ni hayo, Mungu abariki sana.
Wow. Eh.